Okay. Ebana, anachokifanya Rayvanny ni kwamba anataka asikike yeye kwenye digital platform zote za kimuziki. Ebana, ameweza kuachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Rwanda, na zimepita siku chache tangu aweze kuachia wimbo wake wa Tachi, lakini pia zimepita siku chache tangu Rayvanny aweze kuachia official video ya Tachi, na aliweza kuongelewa sana katika mitandao ya kijamii. By the way, nadhani hata mwenyewe uliwahi kumuongelea. Ndio. Sasa watu wanasema kwamba Vanny Boy huu mwezi anataka asikike kutokana kwamba hajaipa hata chance hata gepu ngoma ya Tachi, amekuja na hii hapa ya Rwanda. Oh my God, Rayvanny hapa hataki kabisa zingine zisikike za wasanii wowote yule, na hataki katika mitandao ya kijamii aongelewe mtu mwingine yoyote yule. Ni kwamba ameachia Rwanda, ni miongoni mwa ngoma kali ambao amemshirikisha msanii wake Kuslav, by the way. Na pia nimependa kwa sababu hapo kati Rayvanny anaonekana kumpushi sana msanii wake, umeona, akaja akaanza kutoa ngoma zake. For this time around after Touch amekuja na hii hapa Rwanda, ambapo Kuslav anasikika tena, na hii hapa anazidi kupigania kwamba usimsahau msanii wako, hakikisha unampromote jinsi ambavyo unaweza. Ndio hicho ambacho anazidi kukifanya Rayvanny katika record label yake ya Next Level Music kwa msanii wake Coast Love. Amezidi kuja naye tena kwenye tracking ya hapa ya Rwanda. By the way, kama hujapata nafasi ya kusikiliza hivi hii nyimbo, basi mimi nakushawishi tunaenda kasikiliza, kwa sababu ni miongoni mwa ngoma kali ambayo tunafahamu kwamba Rayvanny pamoja na Coast Love tayari wana ile chemistry ambayo wameitengeneza na kutuaminisha katika project ambazo Rayvanny anaonekana na msanii wake, si ndio? Ipo hivyo. Tunafanyaje sasa hivi? Tuna subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili kwanza kupata taarifa zote za kiburudani kutoka hapa Fim Online. Method Mswati Msafi. Until next time, bye bye.